Nitambue shehe wetu wa mkoa, Sheikh Kwezi, na mashehe wote kwa ujumla pamoja na waumini wenzangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naamini hiyo protocol haijawakera watu. Kwa majina anaitwa Dr. Yahya Nawanda, ni mkuu wa mkoa wa Simiyu. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, ambaye ametujalia wote kuwepo katika maulidi hii kwa nia moja tu ya kumswalia kipenzi chetu. Ndugu zangu, karibuni sana mkoa wetu wa Simiyu na hapa Bariadi. Na kwa hakika mwaka jana nilialikwa, nilikuja mwaka jana katika mkoa wa Simiyu, lakini sikufanikiwa kuja kwenye maulidi. Na mwaka huu pia Sheikh Kwezi akaniwahi mapema kweli, na 99% ilikuwa nisije pia, sababu nimemaliza ziara Mkololo. Kwa wale watu wanaojua ilikuwa masaa 2 hivi. Kwa hiyo nimerudi nyumbani nikasema, Sheikh Kwezi nafika tu na yeye ananipigia simu, na nilishamwalika mkuu wa wilaya ya Maswa aje niwakilishe. Lakini baadaye nikasema hapana, acha nijinyanyue mwenyewe, na kesho asubuhi nina ziara tena saa 12. Na ni siku 7, kesho ndio ni siku ya 7, naendelea kukagua miradi. Ndugu zangu, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Sheikh Kwezi kwa kazi nzuri ambayo anaifanya pamoja na waumini wote katika mkoa wetu wa Simiyu. Tunawakaribisheni sana, na mimi ni sehemu ya waumini katika mkoa wa Simiyu. Kama mlivyosikia, kauli mbiu yetu mwaka huu ni Maulidi, maadili na maendeleo. Ni kauli mbiu mzuri, lakini ina upana mkubwa sana na inaweza kuhitaji muda mrefu wa kuzungumza, na mimi sio mtu wa kuzungumza sana katika mimbari hii, hasa kwa watu wabobezi kama nyie. Mimi nimezoea kule kwenye mambo yetu ya siasa na kutoa amri. Maulidi inatuunganisha sana Waislamu kama tulivyopata hotuba mbalimbali za walionitangulia. Mimi nakumbuka kwetu kule Mtwara ni sehemu mojawapo ya maulidi na ni sehemu ya mikoa ambayo tunafanya sana maulidi, tunaadhimisha sana maulidi. Na kwetu kule maulidi imekuwa unatoka kata na kata na kijiji kwa kijiji pia, na watu wanashindana sana. Na nakumbuka kwa sababu watu wanakwenda walikuwa asubuhi hivi ndio chakula kinagawiwa. Kwa hiyo ilikuwa tunakula saa 7 ili wewe ukirudi asubuhi ndio watu wameshashiba tayari, ili kesho usiende ukalala alafu asubuhi uje ule, kwa sababu maana maulidi sio kula, ni kusikiliza mawaidha kutoka kwa viongozi wetu ambao tukiwa na nia moja tu ya kumtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika karne hii hatuwezi kutengeneza vijana wazuri, lazima wale vijana waende madrasa. Na sasa hivi madrasa zimepungua sana ukilinganisha na zamani. Tulikuwa tunaenda madrasa sana sisi. Mimi bahati nzuri nilisoma madrasa, lakini nilisoma elimu ya sekula, elimu ya mazingira. Na nakumbuka siku moja mimi nilikuwa ninakaa shule ya Waroma huko kijijini kwetu. Sasa siku hiyo nakumbuka nilikuwa ninatakiwa kwenda madrasa. Sasa tukaalikwa, kuna timu moja imekuja, niko kijana mdogo darasa la 4 la 5 hivi. Na muda huo nakumbuka nilikuwa ninajitahidi kukariri Surat Rahman. Kwa hiyo hata leo wakati ninasoma Surat Rahman nikakumbuka kile kisa. Na nilikuwa sijamaliza, nilikuwa kama nusu, si nilikuwa tunaitwa kufuta. Na nilikuwa tunakaririshwa hivi zamani. Nasikia kina Sheikh Kwezi siku hizi wana mtindo mzuri sio wa kukaririsha, wa kuelewa. Basi mimi nimezaliwa mapacha na pacha wangu tukaenda kucheza mpira. Alafu tulipoenda kucheza mpira Hatukwenda madrasa siku hiyo, na tulikuwa likizo ya mwezi wa 12. Tuliporudi nyumbani tumeshangilia, tumewashinda ndugu zetu wa Ndanda. Kuna shule moja ya Ndanda huko kwetu kule Mtwara. Sasa tulikuwa tunafurahi sana na vijana tunaimba. Wakati tunarudi tukakutana na mwalimu wa madrasa anatoka msikitini. Nakumbuka zile sherehe ziliishia hapo. Takbir. Basi kila mmoja anaenda alikoenda kama ilivyo adha. Basi sisi tukaenda zetu kuoga, baadaye tukaenda isha kwenda kusali na wazazi wetu. Tumemaliza kusali, basi yule mwalimu wetu wa madrasa alikuwa na kario fulani hivi na bakora. Tukarudi nyumbani kwenda kula wali. Sasa tunaanza tu ile mwalimu wa madrasa ameingia, neno nililolisikia tu asalamu alaykum. Mimi nilikuwa wa kwanza, bahati nzuri mimi nilikuwa wa kwanza. Kwa hiyo alinipiga viboko sijui 18 mbele ya marehemu mama yangu na baba yangu. Mimi baba yangu yuko hai, mama yangu alifariki miaka 2 iliyopita. Kwa hiyo nikashangaa baba anaendelea kula tu chakula, wala amwambie yule mwalimu madrasa, vipi mbona unawapiga watoto wangu? Nilipomaliza mimi nikaenda ndani nalia, pacha wangu ambaye Doto naye akatandikwa, yeye alitandikwa zaidi ya mimi pia. Na nilipomaliza tukaenda kulala, tumelia, lakini sikumsikia babangu anazungumza neno lolote wala kutuambia njoeni mule. Asubuhi saa 12 kila mmoja amechukua juzu yake ameenda madrasa. Nikawauliza, yale kukuta jana, mwingine amefungwa POP. Tulikuwa kama 20 hivi na wote tulipigwa bakora. Lakini katika wale 20 tuliopigwa bakora hakuna mzazi hata mmoja alienda kumpiga yule mwalimu wa madrasa. Sasa nijiulize leo mtoto wako tu akipigwa bakora mbili, si vita hiyo? Kwa hiyo baadaye nilipokuwa nikamuuliza baba, hivi nakumbuka ile ananiambia nakumbuka sana, lakini je, ningekuwa nimemkanya yule mwalimu wa madrasa leo hii ulicho nacho, je, ungekuwa nacho? Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kupeleka watoto shule, peleka watoto madrasa. Hasa sisi wenye watoto, kwa sababu na sisi pia tutaulizwa mbele ya Mungu. Hata mimi pia nitaulizwa na ukuu wangu wa mkoa. Nimepata ukuu wa mkoa katika umri mdogo, je, niliongozaje watu wa Simiyu? Ndio maana mimi hata nikienda katika mikutano ya serikali, Sheikh Kwezi umekuwa shahidi, mimi nawaambia watu wasali, kila mmoja asali kwa imani yake, ili mwisho wa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akinisimamisha nisema mimi niliwaambia wasali, lakini hawakuelewa hao. Hata OCD nilimwambia RPC, na clip ilitembea nchi nzima sana. Nilimwambia jamani, RPC wewe umesali? Aliniangalia akaniambia nitakujibu mkuu wa mkoa. Kwa hiyo na OCD pia namwambia tukikutana kwenye mikutano, usifanye tu kazi hii ya OCD inaisha hii. Ukiingia kaburini kule hawakutaji OCD wala mkuu wa mkoa, wanakuta ya haya, watakuja malaika wawili huko. Kwa hiyo kila mmoja wetu aanze kuandaa kesho yake. Kila mmoja aanze kuandaa kesho yake. Hivi vyeo vya ukuu wa mkoa, OCD na nyota zote zinaisha. Na bahati nzuri sisi wala hatuzikwi na hivyo vyeo hivyo. Tena kwenye Uislamu hata hizi digrii zangu tatu nilizonazo, mimi naitwa daktari, wala hawazitaji, wanaitwa Yahya Rawada. Kwa hiyo sasa, je, huko tunakokwenda nani anaandaa siku yake? Kwa hiyo kila mmoja wetu basi awe mchunga kwa yule ambaye anamuongoza. Tuzichunge familia zetu. Na kwenye maadili, hata Simiyu hapa mashehe kutoka Shinyanga tumeingiliwa na sisi hapa pia. Kimbili tatu tumekutana na wazee hapa, wakaniambia mkuu wa mkoa, kuna jambo kubwa hapa, kuna mtaa wetu mmoja ukipita usiku watu wanakuita. Sasa wale wazee wana miaka 80 wakasema, vipi binti yangu, njoo, una shida gani? Nasema, kwani hujui? Wale wazee walikuwa watatu na walikuja ofisini wakaniambia, kwani hatujui sisi wazee bwana, una shida gani mjukuu wangu? Nikasema, kwa nini hamjui mtaa tunauza vitu vyetu? Akasema, vitu gani mnauza? Wale wazee wangu sasa, nyinyi Wazee vipi nye? Basi msipite huku. Wale wazee wakasema hapa kuna mambo hapa. Wao walikuja moja kwa moja kwa mkuu wa mkoa, wananiambia mimi niwaondoe wale. Lakini sasa je, tukiwaondoa wale wamezaliwa kwenye familia zetu na wale ni watoto wetu na tunawaona wanafanya hivyo na jioni wanatuletea chakula, lakini hakuna anayemkanya mwenzie. Kwa hiyo sio tu ya mkuu wa mkoa, inabidi ianzie kwenye familia pia. Leo hii mnaweza kusema serikali tuanze kuwachukulia hatua wale, lakini yale yameingia kwenye mizizi ya familia. Kwa hiyo ili tuweze kutatua, mimi nitamwagiza usidi wangu, ataenda pale atawatoa wote, lakini baada ya siku mbili, kwa sababu watu wameshazoea kununua, watabadilisha ule mtaa, wataenda mtaa mwingine, kwa sababu ni hulka ya watu. Kwa hiyo kila mmoja wetu basi awe mchunga kwa mtoto wake au kwa familia yake. Sio mimi nitaulizwa, hata wewe kwenye familia yako utaulizwa. Unaweza kusema ataulizwa mkuu wa mkoa, hapana, na wewe ni mchunga katika familia yako, wewe ndo baba katika familia. Kwa hiyo na wewe ujiandae kuulizwa. Mimi nitaulizwa mara mbili, niliwachungaje wananchi wangu katika mkoa wa Simiyu, na majibu naanza kuyaandaa. Sasa na wewe uyaandae katika familia yako. Kwa hiyo tupeleke watoto shule ili mwisho wa siku wamjue Mwenyezi Mungu. Ukimpeleka mtoto madrasa atakuwa na busara, atakuwa na hekima. Lakini hata wizi katika familia zetu, katika taasisi zetu, ukimwona kiongozi mwadilifu yule ambaye ana elimu ya dini. Mimi nimesoma PhD degree 3, lakini sijawahi kufundishwa kuhusu maadili. Maadili ya kweli yanatoka katika vitabu vya Mungu. Usiibe. Ukimwibia mwenzio, kesho na kesho kutwa atakuja kuulizwa kile kitu ulichoiba hakina baraka. Lakini kama huna maadili, basi hata tukikupa nafasi ya ukuu wa mkoa utakwapua hela zote za mkoa, kwa sababu unajua kesho hakuna kuulizwa. Kwa hiyo Sheikh Kwezi, tujitahidi sana kuwalea watoto wetu katika misingi mizuri ambayo inapendeza Mwenyezi Mungu pia, ili tutengeneze kizazi ambacho kitakuwa kizazi kiaminifu. Tabora, nilikuwa mkuu wa wilaya Tabora, mashehe siku hiyo wakaandamana, wakaja ofisini kwangu. Nikauliza mkuu ufanya nini? Wakasema mkuu wa wilaya, naona watoto wetu wametuzidi. Nimepoteza mashehe wawili jana na juzi simu zao. Shehe wa wilaya anasema. Kwa hiyo shehe anajiandaa kwenda kutoa adhana asubuhi ili awaamshe waumini waje wasali. Kila shehe aliyopita amepiga ngwala. Piga ngwala, simu iko juu, ananyanyua watoto wanaondoka. Mimi nikamwambia wale watoto hawatoki ni wala kwetu, ni watoto wetu wa Tabora wenye mwezi. Lakini kesho nikishukuru nikipeleka polisi kamata, na nyewe wazazi mnakuja msema mkuu unakamata watoto wetu. Kwa hiyo kila mmoja alee, achunge watoto wake. Ukiwa na busara basi utawafanyia wenzio hisani, hautawaibia, utawapenda wenzio, utampenda rais wako, utampenda jirani yako. Lakini kama hauna elimu ya dini, basi wewe utaishi mwenyewe tu. Kwa hiyo hata kuua pia unaweza kuua, kwa sababu huwezi kujua kesho utaulizwa. Na changamoto iliyopo hapa Simiyu kubwa pia mauaji. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi wa dini, mnisaidie kwenye hilo pia, kwa sababu wengi wanaua lakini hawajui ukiua kesho kesho utaenda kuuliza kila nafsi uliyoitoa. Kwa hiyo kila mmoja wetu tujitahidi kuishi maisha mazuri ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu, hiyo katika maadili. Kabla sijamalizia, nakumbuka nina kisa kimoja au viwili. Nilipokuwa mkuu wa wilaya ya Iramba, nilikuwa na DTO ambaye ni mnamhitaji District nini? Transport Officer wa wilaya, huyo anagawa leseni, simtaji jina, amestaafu sasa hivi, yuko Morogoro kule. Kuna kituo pale kinaitwa Misigiri, Sheikh Kwezi unafahamu, kabla hujashuka chini mlima pale. Sasa yule DTO wangu, na bahati nzuri alikuwa alhaji, akaokota hela. Kuna gari ya Wachina ilipotea, ilianguka pale katika mlima wa Serengeti, na kulikuwa na dola 200,000 kama milioni 500 hivi Tanzania, na wale Wachina wote walikufa. Alafu ndugu zake Wachina walikuja baada ya wiki mbili tatu kuja kuchukua miili yao. Walipokuja wakauliza, ndugu zetu walikuwa wana hela, walikuwa wanajenga barabara Mpanda, tunaomba tujue. Kuna mmoja walikuwa na maboksi ya hela, mabegi, kwa sababu walikuwa wanaenda kulipa huko wafanyakazi wanaofanya shughuli za ujenzi. Kumbe yule askari ameenda kuzichukua zile hela, ameweka ofisini kwake na anafunga ofisi, hakuna mtu amemwambia. Kwa hiyo niliposikia Wachina na wabalozi wamekuja, na mimi nilienda na RPC, namkumbuka, tulienda wote, ilikuwa 2013. Tulichokiona sijawahi kukiona katika maisha yangu. Wachina walipofika, yule askari akaja akasema, jamani, mimi katika upekuzi wangu nilikuta begi hili la Wachina, lakini nilipofungua nilikuta kuna hela, naomba nikukabidhini mbele ya mkuu wa wilaya, mbele ya RPC wangu. Akazikabidhi zile pesa, zikahesabiwa, zikaonekana dola 200,000. Kila mmoja aliangalia mwenzie usoni, hivi ana akili huyu? Wale Wachina wakachukua dola 10,000 wakampa, akakataa, akasema wangekuwa wale wenyewe wangenipa ningechukua, kwa sababu hii sio mali yenu, ni mali ya wale pia. Mimi Mwenyezi Mungu atanipa kilicho bora zaidi ya hiki hapa, nyinyi ondokeni. Je, nani ana moyo kama huo? Nani ana moyo kama huo? Kwa hiyo ni maadili yanaweza kutufanya tukawa watu wema katika jamii yetu. Lingine la mwisho, nina rafiki yangu mmoja kipofu, mlemavu wa macho haoni, kule Iramba, anaitwa Hamza, naomba yeye nimtaje jina kabisa. Kwa hiyo yeye alikuwa akija anakuja nyumbani kwangu Iramba pale anasoma Qurani. Napenda nyumbani kwangu asubuhi kusoma soma Qurani, kumaliza kusali asubuhi. Sasa yeye alikuwa anakuja ananiambia, Sheikh Nawanda huko? Namwambia nipo. Nakuja nyumbani kwako. Namwambia unakujaje? Akasema mimi naona kuliko wewe. Kumbe wala haoni yeye. Na nilikuwa tumezoeana kutaniana. Kwa hiyo siku moja akaja usiku tunaongea, tumesoma Qurani, akamaliza. Sasa Sheikh Hamza alikuwa anamwambia bwana, mimi nimechoka leo usiniamshe. Kwa sababu alikuwa ananiamsha saa 7, saa 8. Alafu anasoma, tunakaa tunasali sana tahajjud mpaka saa 11 alafu tunajumlisha. Kwa hiyo mimi namwambia Hamza, nimechoka leo niache, utasali kesho. Wewe si uko siku mbili. Akaniambia katika vitu namshukuru Mwenyezi Mungu kuniumba kipofu. Nikamwambia kitu gani Hamza? Akaniambia mimi namshukuru Mungu bwana ameniumba kipofu. Mke wangu wala simjui uso wake wala sura yake. Watoto wangu hata siwajui hata sura yake. Lakini wewe Yahya leo nikuambie umepata dhambi ya kuona huko wanawake barabarani kwa macho. Mimi hiyo dhambi sijawahi kuwa nayo katika maisha yangu. Kwa hiyo hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kitu kidogo, hata sisi dhambi ya kuona kweli, macho unaweza kuona, sio mimi tu, na mashia mnaona pia barabarani, na mnapeleka macho mara mbili mara tatu pia. Na tumeambiwa ukiona mara moja basi rudisha kabisa uendeleshe kweli. Lakini wengine huku ukiangalia basi na macho unapeleka kabisa na wewe mwenyewe. Lakini yeye kwa sababu alikuwa na maadili ya dini, anasema anamshukuru Mwenyezi Mungu katika dhambi aliyoepushwana nayo ni dhambi ya kuona, yeye hana. Sasa anasema hata Mwenyezi Mungu aliniuliza, namwambia hata mimi mke wangu niko naye hapa na nimezaa na watoto wala simjui sura yake ikoje. Msalie Mtume. Kwa hiyo jamani, maadili ni muhimu sana. La mwisho kwenye miradi, ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu afanye kazi kwa bidii. Hakuna muumini wa kweli. Mtume wetu sisi alisema umaskini ni nusu ya ukafiri. Haya ni maneno ya Mtume, sio ya kwangu. Umaskini ni nusu ya ukafiri. Unaweza kusema kwa nini anapata sana Juma? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana upendeleo. Ukisema vile umeshakufuru tayari, ushakuwa kafiri, si ndio? Kwa hiyo ndugu zangu, ukiona shehe mzuri ni shehe mwenye kujitegemea. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, shehe wangu Sheikh Kweza anajitegemea. Na nakuombea uendelee na moyo wa kujitegemea, ili yale aliyozungumza yule shehe wa Shinyanga wewe asikukute, ili yale aliyozungumza na shehe wa Shinyanga wewe asikukute.
Lakini katika misikiti yetu pia tusiwe na yale aliyozungumza Sheikh Shinyanga. Amezungumza maneno machache lakini mazuri sana. Ndio maana kule umesikia waumini sema. Maana yake kule inawezekana kuna msikiti pia haufanyi yale ambayo Sheikh alikuwa anayasema. Swalie Mtume. Na ni kweli mimi naona kwenye misikiti mingi tunaandika tu msikiti tumekusanya shilingi 70,000, 200,000, lakini hamtuambii matumizi yake. Tumetumia shilingi ngapi? Mwandike basi pale katika. Hata sisi serikalini kwenye bao za matangazo vijijini tunasema tunaweka mpato na matumizi. Msikitini basi tufanye hivyo, inajenga uaminifu kwa waumini. Sisemi hapa kwetu, hapa tunajuana wenyewe, lakini kwenye misikiti mingine huko pembeni basi tuige mfano mizuri. Hata tukusanya shilingi 500, basi tutaje 500 tumenunua pipi, tumewapa watoto au tumenunua sabuni kwa ajili ya kusafisha. Inajenga imani pia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tulime, tufanye kazi kwa bidii, kila mmoja wetu ahakikishe anaondokana na umaskini. Mashehe, niwaombe sana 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 sana, mashehe wote mnatuambia habari ya moto, na ni wazuri sana kuzungumza habari ya moto vizuri sana. Moto unatisha, moto unauma, lakini mashehe tuambieni njia sahihi pia za kupata hela ili tuepushane na moto. Mara nyingi moto unauma sana, moto unauma sana. Usipotoa msikiti, simama Sheikh Kwezi, na umesimama msikitini pale unasema leo sitoki bila 200,000, na sisi tunakutii kwa sababu wewe shehe wetu wa mkoa. Na tunajipapasa, unasema tena yeye nakuona kabisa na wewe una hela mfukoni, na yale nafsi unasema na mimi mkuu wa mkoa nazo, lakini nimeshatoa, nitoe nyingine, toa tena, Mungu anaiona, ataichukua hiyo hela, tunatoa tena. Kwa hiyo Sheikh Kwezi na kuomba na mashehe wengine, wakati mnatuhubiria kuhusu moto, basi mtuhubirie kuhusu kupata kipato ili tuepukane na moto, kwa sababu tukipata tutatoa zaka, tukipata tutatoa sadaka, tukipata tutaenda hija, si ndio? Hija uende kwa miguu. Tukipata tutasomesha watoto wetu vizuri, tukipata nyumba zetu zitakuwa imara. Kwa hiyo naombeni basi, wakati mnatukumbusha na moto huko, mtukumbushe pia namna ya kufanya kazi kwa bidii pia, ili mwisho wa siku tuwe waumini wazuri ambao waumini wanaotoa, na siku ya mwisho wa siku, kwa sababu tusipotoa maana yake hatuwezi kujenga misikiti. La mwisho, mimi nawaombeni sana tuendelee kuombeana. Mimi pia mashehe mniombee. Mimi nimekuja hapa Simiyu, nitashirikiana na shehe wangu wa mkoa na waumini wote Waislamu na Wakristo kwa nia moja tu ya kuhakikisha tunaleta maendeleo. Lakini mimi ni Muislamu, lazima hapa nikikaa miaka miwili mitatu atakayonijalia Allah, na nyie watu wa Simiyu mnikumbuke, alipita Nawanda hapa, aliacha 1 2 3. Hiyo ndio kazi yangu. Hata leo mimi nikihama hapa, naamini watu wa Simiyu mtanikumbuka. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Sheikh Kwezi, sisemi nikitoka leo hapa, hata mwaka mmoja, nimekaa mwaka mmoja, naamini waumini wote mtasema kuna Nawanda alikuja hapa, alitufanyia 1 2 3 kwa kushirikiana na ninyi. Kwa hiyo kila mmoja wetu Muislamu pale anapokaa aache athari. Aache athari. Usiseme mimi ni masikini. Kama wewe masikini, basi hakikisha unajitolea, unaenda kusafisha choo. Huo ndio mchango wako ili uache athari. Baada ya kusema hayo, mimi nimekuja kuwapeni salamu za Mheshimiwa Rais, anawapendeni sana Sheikh Kwezi. Na Mheshimiwa Rais amesema tuendelee kuiombea nchi yetu iwe na amani, lakini pia tusisahau kumwombea Mheshimiwa Rais. Jamani, naombeni sana ndugu zangu waumini, ili liwe ni jambo la kuendelea. Kila mmoja wetu akisimama usiku apate nafasi ya kumwombea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama anawapenda sana, na bahati nzuri ameniambia leo nikuambie, kwa sababu sisi wakuu wa mikoa tunaongea naye Mheshimiwa Rais muda wote, ukijisikia wewe unamuomba unaongea. Kwa hiyo na sisi, na mimi nilipokuwa nakuja huku nikasema mimi naenda kwenye maulidi, akaniambia katika kitu kikubwa waambie waendelee kuiombea nchi iendelee kuwa na amani, lakini maana yake na yeye pia tuendelee kumwombea. Baada ya kusema haya, waadha, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.